Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka uniunganishie hapo hapo nafasi yenye umesemea hapo kwa kuhusu nia.
Naam.
Nia na mwezi wa Ramadhani wanaitia saa ngapi?
Naam. Ili ulizo nilikuwa nimeliacha makusudi kwa sababu wiki ingine ndio tutafikia katika kipengele cha nia. Lakini ilmu hauwezi ukasema nitalijibu wiki ingine, kuna saa wiki ingine usiwi hapa. Sawa? Asili ya nia ya Ramadhani wanaiwekaga usiku. Unaona kama vile saizi tuko usiku. Unatia nia Mwenyezi Mungu, unatia nia ya kufunga kesho. Kama utatia nia pale saa 12 unapomaliza kufuturu au ukimaliza kula tarawih, na nia sio lazima uiseme. Aniyatu mahalluha alqalb, sehemu yake ni moyoni. Mwenyezi Mungu namaliza kupiga tarawih au saa ya daku ndo natia. Manake kwa kifupi tu nia ya Ramadhani inawekewagwa ni usiku. Ukiamka haukuweka nia, walisha adhini ya alfajiri, ukishinda na njaa hauna swaumu kwa sababu haukuweka nia usiku. Na ni Mtume hadithi yake inasema hana swaumu yule ambaye hatotia nia usiku. Sasa kuna wakati ya kuweka nia kila siku usiku bila kusahau, unakuwa unabisahau kila siku nia, kesho tena nia, kesho kutwa. Jitahidi basi unapoandama mwezi wa Ramadhani, jamani swaumu Ramadhani mwezi umeonekana, tia nia, ewe Mwenyezi Mungu ninaweka nia ya kufunga huyu mwezi mzima. Kuna watu mwezi Ramadhani watafunga siku mbili wafike wanakufa. Wako, hatujui, huenda akawa mimi ikawa wewe. Kila siku watu wanakufa Sheikh, tunaishi na umauti. Kuna wanatafunga siku sita, ile nia yao ile siku ya kiyama watafufuliwa, walifunga Ramadhani yote. Huyu mbona alifungaga Ramadhani siku tano? Kumbe alikuwa aliweka nia. Na hii nia ya kuweka mwanzoni inakuwa ni bora kuliko ile ya kuweka kila siku kila siku. Ile unakuwa unasahau. Kuna siku utapiga futari yako nzito, uamke upige daku yako usahau ya nia. Ndio maana ni bora Ramadhani inapoandama weka nia ya kufunga mwezi mzima, unakuwa umeshasalimika na nini na ile ya kuweka nia kila siku. Naam Sheikh.
Nilikuwa naulizia hili jambo la baada ya watu wakishatoka kusali, kwa maana futari wanakuwa wameshaila kabla ya kusali,
Naam. Wanapomaliza, naam,
wanakuwa naenda nyumbani kule kwa ile ile mida.
mida saa 12. Mashaallah. Hili jambo ni khilafu as-sunna. Sunna ni wakati wanapoadhini msikitini. Msikiti kama una utaratibu mzuri, watu hata dakika 15 watu wale safi kila kitu, mtu atoke, alafu wafike wanasali, wakimaliza kusali wajiandae kusali tarawih. Hii ya kusema watu wanatoa adhana, kuna mwingine hata kula hali shekhe anabaki na ndizi yake mpaka wanasali wanashuka, ndo anaenda kula wali nyumbani. Hii ni khilafu sunna shekhe. Sunna wanapoadhini ndo watu wa nini wafuturu, sawa. Na ni vizuri uongozi wa msikiti wape muda watu. Hii ni ratiba tuliweka mwaka jana, watu wakaja kutugumkia. Hii wanamna tukawiza kusali bwana, hizi dakika ni nyingi. Misikiti mingine ifoko raka ya pili hapa mjakimu. Tukaona hao washajizoelea, apige maji aende kutandika chakula. Lakini kawaida ilikuwa pale wanapotoa adhana ndo muwape muda wa kutosha, wale watulie, wamalize, wapitishe maji mkinywa, wateme. Tunafika tunasali magharibi. Tukimaliza magharibi, wenye kubaki wanasoma Qur'ani, wenye kubaki haikatazwi kama utakuwa na kakitu kako kangine baada ya sala ukawa unatafuna tafuna, lakini uko unafanya ibada. Tunasubiri sala ya Aisha na tusali sala tukufu ya tarawih. Hiyo ndio sunna. Lakini ukienda kinyume na hivyo, unakuwa umeenda kinyume na sunna, ila haupati dhambi. Hii ya kusema tunafuturu kidogo afu baada ya sala ndio tunaenda kula vyakula, ile sio iftari, ile ni vyakula vya jazi ya tumbo tu, na wala upati thawabu za iftari. Thawabu ni hizi ambazo unapata mwanzo. Na ndio maana jitahidini mnapofuturisha watu, jitahidini kile chakula chenye wataanza kula wale chakula chenu. Kuna mtu anafuturisha watu amepika wali, tambi, chakula tofauti, lakini watu wanakuja kufuturu wanatoka shajilia zake ndizi nini, yani anakuja kujazia tumbo. Shauli mjazisha tumbo, futari ashafuturu huko Sheikh. Jitahidi afike hapo mapema, azana inatoka, juisi, ndizi, kile chakula chako apate, upate thawabu za iftar. Naam. Kisha wewe
Mimi nazungumzia kama mtu aseme na mwenzake mwezi wa Ramadhani, huyo ni saumu yake na
saumu yake haikubaliki. Katika mambo yanazuia saumu ya mtu kubalika Ni mtu kufunga ili hali yeye na ndugu yake hawasemi, hawana swaumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin yaltaqiyan fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bisalam. Mtume anasema haijuzu kwa Muislamu kukaa na ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu hawasemi. Huyu anapita mwingine anampa kisogo, huyu akipita mwingine anageuza barabara. Mtume anasema ni haram kwa siku tatu, na mbora wao ni yule ambaye anaanza kumsemesha mwenzake, yule ambaye anakubali ajishushe, japo watamsema amejipendekeza, japo watamsema anajidhalilisha, akajiweka chini akamtolea mwenzake salamu. Huyu ndio bora siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila inapofika nini Alhamis, yaumul ithnain wa yaumul khamis, Ijumatatu na siku ya Alhamis, matendo ya wanadamu yote. Unaona hizi ibada zenye tunafanya hivi, ikifika lundi na jeudi zinakuwa zinapandishwa. Jeudi zinapofika mbinguni, Mwenyezi Mungu anapokea ibada za watu wote isipokuwa za watu wa aina mbili. Mshirikina, Mwenyezi Mungu ibada zake hawagi anazikubali abadan, hata asujudu atoboe msala kwa kusujudu, madama ni mshirikina ibada zake kamwe hazikubaliki. Mtu wa pili ambaye ibada zake hazikubaliki ni mtu ambaye baina yake na ndugu yake wako na ugomvi hawasemi. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, muacheni hivyo hivyo na madhambi yake hadi pale watapatana na ndugu yake. Ibada inapofika kule, swaumu zako, funga zako, swadaka zako, kwa kuwa wewe na ndugu yako hamsemi, wewe na dada yako hamsemi, wewe na mdogo wako maskini hamsemi, wewe na baba yako mdogo hamna mawasiliano ha? Parsela za urisi ziliwasababishia mkatiane mawasiliano, umoja anapita huku, shekhe, hamna swaumu, hamna swaumu shekhe. Na siku ya Kiyama mko katika watu waliyepata hasara, kama watu wa bid'a. Watu wa bid'a wamepata hasara na watapata tabu sana.
Je, kama hivi sasa tunamuona anakula kwako, unamtolea salamu na tunachelewa kumtolea salamu mara tatu, akikataa unachana naye hiyo.
Naam, naam, mtu bora. Haikuna eti ukishamtolea salamu mara tatu kama haitiki acha kumsalimia, hiyo haipo. Msalimie mpaka pale penye atakwambiaga hivi, unaona wewe, kuanzia leo unaona huyu mpanga, sitaki hiyo salamu yako, siku utapima kunitolea salamu, kichwa chako na kikata, unaona hicho kichwa. Akikwambia hapo Sheikh, usimtolee salamu. Haya, usimtolee salamu, Allah ishaona nia yako. Ila madama hajakwambia neno la hivyo, mpe salamu. Salamu alaikum, ni aje ndugu yangu, salamu alaikum. Wallahi mara pili mara tatu zamiri zitamcheza yeye pekee, ataona aibu. Kila siku ndugu yangu ananisemesha, mimi simsemeshi. Mwisho ni atakuwa anaitikia salamu yako. Naam, akimaliza kisha wewe.
Nadhani kuhusu kwa swali la
Naam.
Masudi. Tusomea hadithi, umesema Mwenyezi Mungu amesema saumu ya kwake. Na yeye ndo anajua malipo yake.
Naam. Naam.
Sasa mimi nashangaa mwile swali la Masudi unamwambia mtu kama aongea mwenzake saumu yake
Hapo sasa.
na ilhali Mwenyezi Mungu anasema saumu ni yangu.
Miaka yake. Naam. Naam. Ni kweli alikuwa anatoa taaliki kuhusiana na hadithi ambayo tumesoma. Allah ameshajisifu saumu ni ya kwake, naye ndo analipa. Eti kwa nini unauliza hilo ulizo? Lakini ili ulizo isiwi dalili ya kujitetea eti kwa kuwa Mungu alisema ni ya kwake, eti hausemi na ndugu yako utafunga tu, Mungu alisema ni ya kwake. Kuna vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivibainisha Sheikh. Madama hivi vitu haujavipangua, hata ufunge haukubaliki, japo Allah alisema ni ya kwake. Miongoni mwa mambo sio saumu tu, ibada yoyote, kama una ndugu yako hamsemi, elewa ibada zako, hata uje usali unavyotaka, hauna sala Sheikh. Sio maneno yangu mimi, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio saumu tu, ibada yoyote, kama wewe na ndugu yako baina yenu mnakaga hamsemi, hauna swala Sheikh. Wala kusema eti Mungu ashasema ni ya kwangu, yeye Mungu ndo atatujaji. Mtume ashasema hauna sala. Wenye atawajaji hawa ni wale ambao wanafunga hawana matatizo. Sawa? Ni wewe.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kuna mama washazoea kupiga mama ntilie tangu Ramadhani wanaendelea shazoea mama
Wapika mama ntilie.
Na hili ni ulizo muhimu sana. Kuna wamama wanafanya biashara ya mamantilie, wamama wa Kiislamu na Mramadhani wanaendelea. Vipi hukumu ya wamama? Wallahi, hawa wamama wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Haijuzu kuendelea unapika mamantilie mwezi mtukufu wa Ramadhani na ilihali unajua kwamba ni mwezi wa swaumu. Haijuzu, isipokuwa ikiwa wateja wako wanaokuja kula, na hapo pako khilafu, wale wanaokuja kula chakula chako sio Waislamu, ni makafiri tu. Hapo ndo pako khilafu. Baadhi ya ulama wakasema kwamba ikiwa wateja ni makafiri unaweza ukapika, baadhi ya ulama. Lakini wengine wakasema japo wewe makafiri usimpi mtu chakula mwezi wa Ramadhani. Mpaka wengine wakafikia hata kuharamisha na mfanyakazi kama sio Muislamu usimpi chakula, ila hiyo kauli haina nguvu. Mfanyakazi kama sio Muislamu mpe chakula, sawa. Kwa kifupi, ikiwa kwamba wateja wako ndio msimamo ambao tulisimamia sisi, unaona sio Waislamu ni makafiri, wapi chakula? Lakini kama ni Waislamu usipiki chakula mwezi wa Ramadhani. Naam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.